Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Maswali yaibuka kibao tukio la utekaji wa Tarimo. Wakati jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wa tukio la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mijadala imeibuka juu ya hali ilivyokuwa na kuibua maswali kibao. Lakini siku ya jana tumeshuhudia watu mbalimbali wakipaza sauti na video hiyo kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mfanyabiashara Deogratias Tarimo akijitahidi kujinasua kwa watu ambao walikuwa wakimlazimisha kuingia kwenye gari, lakini akisikika na kupaza sauti, wanaenda kuniua, siwatambui hawa, nisaidieni. Watu walikuwa wakitazama, wengine wakipita, lakini wengine wakarekodi video ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Maswali mengi yameibuka na jeshi la polisi wakatoa taarifa ya kwamba wameanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Wengi wakaibua maswali kufuatia ripoti ya polisi. Kabla tujaendelea, mwanaharakati Malisa GJ yeye pia aliweza kuichambua ripoti ya jeshi la polisi au taarifa ya jeshi la polisi na akaibua maswali matano konki kabisa. Tutayaona hapa kabla tujaendelea, nini ambacho kilitokea eneo la tukio, walioshuhudia tukio wanazungumza kitu gani? Malisa aliandika, jeshi la polisi limesema linawasaka watu walioonekana kwenye video klipu wakijaribu kumteka bwana Deogratias Tarimo kwenye mabano Deo Bonge maeneo ya Kiluvya madukani jijini Dar es Salaam. Polisi wanadai hawawatambui watekaji hao na kwamba wanawasaka ili wachukuliwe hatua za kisheria. Tukio hilo lilitokea Jumatatu Novemba 11 katika hoteli moja huko Dar es Salaam ambapo watu hao walipanga kukutana na Tarimo eneo hilo kwa ajili ya mazungumzo ya kibiashara. Baada ya jaribio hilo kufeli, Tarimo alienda kuripoti kituo cha polisi Gogoni kwamba kuna watu waliojaribu kumteka lakini wakashindwa. My take. Jambo la kwanza, kwa nini polisi wamekimbilia kutoa press baada ya video kwenda viral mitandaoni? Kama Tarimo aliripoti tukio hilo kituo cha polisi Gogoni tangu Jumatatu, je, polisi walichukua hatua gani? Jambo la pili, je, kama sio raia mwema aliyechukua video kwa simu pamoja na CCTV kamera zilizowanasa watekaji, polisi wangetoa press au wangeendelea kukaa kimya? Jambo la tatu, mashuhuda wanadai watekaji walibeba pingu na bastola. Kama watu hao sio polisi, je, polisi hawaoni hicho ni kiashiria cha hali mbaya ya usalama nchini? Yaani mtu asiye askari anapata wapi ujasiri wa kutembea na pingu na bastola na kwenda kuwakamata watu? Jambo la nne, kwa kuwa matukio ya watu kutekwa yameripotiwa sana hivi karibuni, je, polisi hawaoni kwamba watekaji wa Tarimo wanaweza kusaidia kujua genge lote la utekaji ikiwemo waliomteka mzee Kibao, Deusdedith Soka na wengine? Jambo la tano, zipo taarifa kwenye mtandao wa X kwenye mabano Twitter zikidai watekaji hao ni askari polisi na vituo vyao vya kazi vimetajwa. Je, polisi wanasemaje juu ya tuhuma hizo? Zina ukweli wowote? Kama ni kweli, je, tuamini yale madai ya Sativa kwamba kuna kamishna mmoja pale kanda maalum ya Dar es Salaam anaongoza genge la utekaji ndani ya jeshi la polisi? Haya ni maswali matano ambayo aliyaibua mwanaharakati Malisa GJ. Tukio hilo lilitokea Jumatatu Novemba 11 mwaka 2024 eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam, limetonesha matukio ya aina hiyo ya watu kutekwa ama kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Baadhi ambayo wamekuwa wakikumbwa na kazi ya hiyo wamekuwa wakionekana ama wakiwa na majeraha, wengine wameuawa na wengine wakiendelea kutafutwa kwa kuto kuonekana kwao. Video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inawaonyesha watu wawili wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Tarimo maarufu kama Deo Bonge, imeibua mjadala maeneo mbalimbali nchini. Katika video hiyo inaonyesha jinsi Deo Bonge alivyokabiliana na watu hao ambao inadaiwa ni askari polisi. Purukushani za hapa na pale zilifanyika kwenye mwanga na zinaonyesha jinsi watu hao walivyomchania nguo ya juu na kumwacha tumbo wazi. Simulizi za mashuhuda wa tukio hilo akiwemo mhudumu wa hoteli hiyo wanaelezea tukio lilivyokuwa na jinsi watu hao walivyofika eneo hilo, akidai walijitambulisha kuwa ni askari polisi wa kituo cha Gogoni wakimtaka apande kwenye gari aina ya Raum waliokwenda nayo. Video hiyo ya sekunde 49 inasikika sauti ya Deo Bonge akiomba msaada kutoka kwa majirani. "Mnaniua, ai, naomba msaada, nisaidieni jamani," huku watu hao nao wanasikika wakisema twende Gogoni. Miongoni mwa maswali yaliyoibuka juu ya tukio hilo ni je, watu hao walitumwa na nani? Walikuwa na lengo gani dhidi ya mfanyabiashara huyo? Kwa nini hawakutaka kujitambulisha kwa kutoa vitambulisho? Mbona hawakwenda na gari la polisi au hata askari mwenye sare? Kwa nini walipomuona askari wa usalama barabarani aliyekuwa amevaa sare wakaambiana waondoke? Kwa nini wananchi hawakumsaidia au hawakushurutisha watu hao kumwachia Deogratias? Kama ni mhalifu, kwa nini waliamua kumwacha na moja ya zana zao za kazi ambayo ni pingu waliokuwa wamemfunga mkono mmoja wa kushoto? Mmoja wa askari polisi mstaafu mwandamizi akizungumzia tukio hilo amesema, kwa uzoefu wangu haikuwa sahihi kwa watu wale kama kweli ni askari kumwachia mtuhumiwa akiwa na pingu, kwa sababu pingu ni moja ya silaha za polisi. Kama kweli alikuwa ni polisi halafu walipaswa kumdhibiti mtu yule na kumfunga pingu, na kwa sababu video ile inaonyesha walikuwa zaidi ya watatu, walikuwa na uwezo huo. Askari huyo aliyeomba hifadhi jina lake amesema, ila ukiitazama video ile inaonyesha wakamataji walikuwa na hofu na ndio maana walishindwa kumdhibiti mtu yule. Hiyo inaashiria huenda wale sio polisi bali ni wahalifu tu, au inawezekana ni polisi halali lakini wanafanya kazi ambayo hawakutumwa kwa maslahi yao binafsi. Wakili Jebra Kambole kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X zamani Twitter ameandika maswali matano yakieleza mtu hapaswi kukamatwa na mtu akiwa amevaa kiraia, gari halina namba au namba za kiraia, watu ambao hawajatoa vitambulisho, watu wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi, na mwisho watu wasio na hati ya ukamataji. Pambana kama Bigi Tarimo. Mapema Jumatatu Novemba 13 mwaka 2024, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime walitoa taarifa kwa umma wakielezea kufuatilia tukio hilo ambalo limetokea hoteli ya Movenpick Kiluvya Novemba 11 mwaka 2024 na kuahidi kuwakamata watu hao. Jeshi la polisi linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wanaojaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Deogratias Tarimo. Tukio hili limeripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11 mwaka 2024, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Baadaye jioni watu mbalimbali walikuwa wakiendelea kutoa maoni yao, lakini alipotafutwa David Misime kujua kinachoendelea, hususan watu hao wakidaiwa kuwa ni askari kutokana na baadhi kuonekana na nyuso zao na watu kuwatambua, hata hivyo hakupatikana. Lakini ukifika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo, akiwemo mmoja wa wahudumu wa hoteli hiyo iliyopo maeneo ya Kiluvya madukani, ambaye hakutaka kutaja jina lake, alisema mfanyabiashara huyo ni mteja wao na amekuwa na kawaida ya kwenda sehemu hiyo mara kwa mara. Huyu mfanyabiashara ni mgeni wetu na huwa anakuja hapa mara kwa mara kunywa na kulala, na baada ya kufanya shughuli zake, ingawa hatujui anaishi wapi, amesema. Amesema ni mteja wao wa muda mrefu, amekuwa akiwaungisha na akiwa hapo muda mwingi walikuwa wanachangamana naye vizuri na hawakuwahi kuonyesha jambo lolote la tofauti, yaani hakuwahi kuonyesha jambo lolote la utofauti. Amesimulia hata siku hiyo ya tukio linatokea mchana hivi, alikaa kidogo, ndipo vijana hao watatu walikuja. Kimwonekano ilionekana walikuwa wamekubaliana kufanya mazungumzo hayo. Alikuwa amekaa hapa kaunta akinywa kinywaji baridi, hakuwa Hatukuwa tunahisi chochote. Baada ya muda, vijana wawili waliingia na kwenda kukaa pembeni yake, wakawa wanasalimiana kama wanajuana, amesema. Amesimulia mazungumzo hayo hayakudumu sana kwa kuwa watu hao walionekana wenye haraka, muda mwingi wakimtaka kwenda nje ya hoteli hiyo. Baadaye tulianza kuona wanaanza kusigana na vijana hao ambao awali walikuwa wakijitambulisha kama polisi wa kituo cha Gogoni na kumtaka akapande kwenye gari waende naye kituoni hapo. Amesimulia katika mvutano huo mfanyabiashara huyo alikuwa anawagomea akiweka msimamo wake kutaka wamuonyeshe kitambulisho kwanza ajiridhishe kama kweli ni askari polisi. Baada ya kubishana kwa muda mrefu, ndipo walianza kumvuta kwa nguvu wakimpeleka nje walikosimamisha gari. Kutokana na nguvu alizokuwa nazo Deo, walionekana kama wanazidiwa, amesema. Amesema wakati anatolewa eneo la kaunta, vijana hao walikuwa wamejipanga, mmoja alimshika upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Ilikuwa kila wakitaka kutoa pingu waweze kumfunga Tarimo, alikuwa anawapangua kwa kuwa naye alionekana mtata wa kutaka kumpeleka wanakotaka, amesimulia. Amesimulia wakati wakiendelea kumvuta, walipofika nje, kutokana na kelele alizokuwa anapiga mfanyabiashara huyo, watu wanaoishi jirani na hoteli hiyo walitoka nje kushuhudia tukio hilo. Mvutano ulidumu kwa saa moja hivi, lakini kadri muda ulivyokuwa unasonga, watu walikuwa wanaongezeka hadi watoto waliokuwa wanatoka shule wakawa wanakuja kushuhudia, amesema. Amesema wakati watuhumiwa hao wakiendelea kumsukuma kinguvu mfanyabiashara huyo ili aingie ndani ya gari hiyo, ghafla alijitokeza polisi wa usalama barabarani aliyekuwa anapita njia. Baada ya kumwona askari huyo, dereva wa gari hiyo aliyekuwa ndani ya gari na aliacha gari hiyo ikiunguruma muda wote, aliwashtua wenzake akiwataka wamwachie waondoke haraka na ikawa salama yake, amedai. Mashuhuda wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mwananchi baada ya kutembelea eneo hilo, wamesema walikuwa wanashuhudia tukio hilo kama movie. Tulikuwa tunahisi kama mtuhumiwa labda anakamatwa ametenda kosa, na tulipokuwepo wengi tulikuwa wanawake na watoto. Hatukuwa na ujasiri wa kutaka kuhoji kutokana na aina ya nguvu zilizokuwa zinatumika, amesema Rahma Juma. Rahma amesema hoteli hiyo ni eneo ambalo watu wanakwenda kulala, kunywa, kula na wakati mwingine kufurahia, huku akieleza nyakati za sikukuu huwa panajaa na watoto wanakuwa wengi. Ni eneo ambalo watu wamezoea hapa Kiluvya kutokana na kuwa na mandhari nzuri ya kuvutia kuogelea, na tulipoona tukio hili tulistaajabu kwa kuwa si kawaida kusikia mtu akilia anaenda kuuawa, amesema. Naye Salum Ali amesema katika tukio hilo kuwa mambo mengi nyuma ya pazia, ikiwamo aliyekuwa akivutwa kujuana na waliokuwa wakimvuta. Kama ni mfanyabiashara, inawezekana wamezulumiana, wanadaiana. Haiwezekani mtu atoke kusikojulikana aje kuteka. Ni nyakati za kuwa makini, ni mwishoni mwa mwaka huu, matukio ni mengi, amesema. Amesema kilichomsaidia kuhimili kashikashi ya watuhumiwa hao ni umbile lake na unene na ubishi aliokuwa nao umeweza kumuongezea juhudi za kuweza kuwashindwa vijana hao, vinginevyo watuhumiwa wangefanikiwa. Ni tukio lililofanyika kwa muda mrefu, kuzozana kulikuwa kwingi. Fikiria watu watatu wanashindwa kumkamata pamoja na kufanikiwa kumvua shati, lakini jamaa alikuwa mbishi. Mazingira ya hoteli hiyo imezungukwa na makazi ya watu. Gari tatu za jeshi la polisi ziliwasili eneo hilo saa 4 na dakika 47 asubuhi zikiwa na askari walioshuka na kuingia hotelini humo. Baada ya kupita kama dakika 10 hivi, gari moja ya jeshi hilo iliondoka katika eneo hilo na kuyaacha magari mawili. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini maswali ni mengi. Watu hao walikuwa wanahitaji nini kwa mfanyabiashara huyo? Lakini pia ni kwa nini walikuwa wanatumia nguvu kubwa kutaka kumwingiza kwenye gari? Lakini kubwa zaidi ni kwa nini alikuwa analalamika na kupaza sauti, nisaidieni, naenda kuuawa, siwajui watu hawa. Una nafasi ya kushare na sisi maoni yako kwenye comment section, lakini kwa habari nyingi zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali.